2015 tulimleta kijana huyu, tukamnadi, tukamzungumza kama kijana mzuri, mkamtengenezea maziwa, mkamkorogea, mkamwekea sukari, mkampa na mkate wenye siagi. Alafu leo akaenda amemwaga chooni, anakuja tena anaomba mkate wa siagi. Aibu! Niombe radhi sana watu wa Migungani. Na tena nimeambiwa CCM wamemchukua huyo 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 huyo, tena wamemchukua ndio mgombea wao, wamelamba garasha, si rizki mtoto yule. Tunamjua, tunasema haya kwa sababu tunamjua, wamelamba garasha. Ndugu zangu, mambo haya yanaudhi kweli, na hasa yanaudhi pale ambapo baadhi ya wana CCM kwenye majukwaa wanakuja wanatuambia tena, wanasema hivi, penda msipende, eti watamtangaza yule yule. Jamani, watamtangazia wapi? Migungani?
Hakuna.
Naomba tusikilizane, ninaomba tusikilizane ili pia niweze kumpa muda mgombea wenu aweze kuzungumza. Wana CCM na baadhi ya wateule wa bwana mkubwa, mmekuwa mnayatumia majukwaa haya vibaya. Wateule mmekuwa mkiwatisha watu eti mkiwaambia mkichagua mgombea wa upinzani diwani hawataleta maendeleo. Jamani, sikilizeni jamani, mfumo na muundo wa kiserikali tuna mafungu mawili. Tuna serikali kuu ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, alafu tuna serikali za halmashauri kwenye vijiji na mitaa. Kwa maana ya mfumo wa vyama vingi tulionao unatupa fursa ya chama chochote kuwa tawala kwenye ngazi zote kati ya hizi mbili. Kwenye halmashauri ya Monduli, halmashauri hii kiserikali kimuundo wa uwakilishi iko chini. Sasa wana CCM wana kiherehere, wanawashwawashwa, wanajifanya wao ndio kila kitu. Hapana, mkimchagua huyo mtoto sio riziki, yeye ndio atakuwa upinzani kwenye halmashauri inayoongozwa na Chadema. Tarehe 12 kura zetu. Tena ninaomba Migungani, naomba tuweke kura za aibu, CCM aibike. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Kata zingine zote wakawarubuni rubuni, wakashawishi shawishika, wameondoka. Monduli imebaki kata moja tu. Watu wa Migungani nyinyi kiboko. Naomba tuwatie aibu Chama cha Mapinduzi. Huu ujumbe uende kwa Kalanga ambaye leo shombo limemchachia.
Hatumtaki.
Bananga umemshughulikia huyu bwana.
Akatembole kwa mama yake.
Kama kweli ukisikia mwanaume anataka kurudi jela, basi kuna kitu amesahau huko kitamu. Kuna kitu amesahau kitamu huko kinataka kumrudisha. Kalanga, aibu hii na iwe kwako. Alafu tunamjua Kalanga huwa ni mwoga mwoga fisifisi hivi. Hii ngoma iliyotangazwa tena hii ngoma Kalanga ni patashika nguo kuchanika, suruali zitakushuka safari. Suruali zitakushuka safari. Niwaombe jeshi la polisi, niwaombe jeshi la polisi kabisa,